Jeshi la polisi mkoani Iringa linamshikilia mtoto mwenye umri wa miaka 14 anayedaiwa kumbaka na kulawiti watoto 19 katika mtaa wa Kihesa Kilolo, huku taratibu za kumfikisha mahakamani zikiendelea. Akitoa taarifa ya kushikiliwa kwa mtoto huyo, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ICP Alani Bukumbi amesema.
Lakini baada ya kupata watoto watatu waliosemekana wamelawitiwa pamoja na huyo mtuhumiwa, tulizalisha taarifa ambayo ilibaini kwamba jumla ya watoto ambao walikuwa wamelawitiwa na huyu mtuhumiwa ni 19, ukiacha wale watatu wa awali. Lakini baada ya kumhoji mtuhumiwa alieleza kwamba ameanza kufanya matukio ya kulawiti wenzake tangu mwaka 2019, na alielezea eneo la tukio alilokuwa anatumia kulawitia wenzake ni eneo la Pagala ambalo liko jirani na nyumbani kwao. Lakini hao watoto wenzie walikuwa wanakwenda pale kuangalia TV nyumbani pale, lakini pia yeye alikuwa na uwezo wa kupata fedha kutoka kwa bibi yake anaitwa Sauda Mohamed, miaka 57, Muhehe, anaishi naye eneo la huko Kihesa Kilolo B.
Yaani tutaenda mbele, tutafanya vyovyote tunavyofanya. Jamii isipoamua kuchukua hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba wanashiriki katika kuwalinda watoto wetu, watoto wetu wataendelea kuwa hatari. Kwa sababu polisi wanaletewa kesi ambayo tayari imeshaharibu jambo, lakini jamii ina wajibu wa kuzuia jambo lisitokee. Kwa sasa hivi unashangaa, kwa mfano watoto waliotoka Kihesa Kilolo, huyo mtoto aliyolawiti watoto wenzie, sio wazazi wala walezi wamegundua. Amegundua mtendaji, naye ameambiwa na shule.
Hatua nyingine, Kamanda Bukumbi amesema jeshi hilo linamshikilia Sokoine Ngambusi, mfugaji kutoka kabila la Wamasai, kwa kukutwa na meno ya tembo.
Lakini tukishirikiana na wenzetu wa hifadhi ya Ruaha, alikamatwa mtu anayejulikana kwa jina la Sokoine Ngambusu, miaka 46, kabila Masai, mpagani, mfugaji na mkazi wa kijiji cha Mapera Mengi, akiwa na meno ya tembo mazima manne na kipande kimoja ambayo kama hifadhi kwenye mfuko na kuyaficha porini, ambayo mtayaona hapo kwenye display. Lakini pia tumeendelea kufanya misako katika maeneo mbalimbali ya mji wetu wa Iringa na kufanikiwa na kumkamata mhalifu anayeitwa Franco Monge, miaka 28, kabila ni